Ninaomba tuketi. Nitasoma tena maandiko katika kitabu, katika Injili ya Mathayo Mtakatifu 16:13, mahali ambapo tumesomewa. Maneno yaliyoko pale yanasomeka hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine tunasikia wakisema Yohana Mbatizaji, na wengine wanakusema wewe ni Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, sawa, tuachane na watu. Akawaambia, ninyi nanyi mnaninena mimi kuwa ni nani? Simoni akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Asubuhi ya leo nataka tuzungumze, tuna wazo kuu zuri sana linaongea juu ya kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo. Na mimi nataka tuzungumze mambo juu ya kanisa. Juu ya kanisa, nguvu ya kanisa, mamlaka ya kanisa, uwepo wa kanisa, uwezo wa kanisa, uhai wa kanisa. Kwa nini tuna wazo linasema kanisa ni la Kristo? Ukisoma hapa unaona mjadala umetokea mahali pengine na umeenda kujikita kwenye eneo lingine kama halina uwiano hivi. Yesu anazungumza na wanafunzi na anataka kujua wanamfahamuje, watu wengine wanasemaje juu ya Yesu. Na wanafunzi wanatiririka kwa uhuru. Ni kama wewe unashawahi labda kukutana na hii ukamuuliza mtu kwamba hivi watu wanaongeaje juu ya hii? Aidha ni kwenye familia au ni kwenye kitu fulani unachokifanya, unataka kujua comment za watu wanakuonaje. Yesu naye anawauliza wanafunzi wake kwamba watu humnena mwana wa Adam kuwa nani? Wanafunzi kila mmoja ametiririka pale kwamba tunasikiaga kabisa wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, lakini hata hivyo wengine wanaongea wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Nabii Yeremia, wengine wanasema wewe ni mojawapo katika wale manabii. Yesu hakusema mimi sio Yohana, Yesu hakusema mimi sio Eliya, Yesu hakusema mimi sio Yeremia, wala Yesu hakukataa kwamba mimi sio moja wa manabii. Lakini alisema okay, tuchukulie wale hawanijui na wanataabika kunihusu. Vipi ninyi nilio pamoja na ninyi siku zote, mnakula, mnakunywa, mnaona miujiza, ninyi wenyewe mnaninena mimi kuwa nani? Sasa mnisikie, kanisa la Mungu, kanisa la Kristo, kanisa lililoko duniani, ili liwe kanisa la Mungu, cha kwanza ni lazima liwe limejengwa katika ufunuo wa kumjua Yesu. Sema ameni. Kwa lugha nyingine, Mkristo yoyote aliyoko leo hapa anayenisikia, Ili awe Mkristo, ili aishi katika Ukristo wake, namba moja ni lazima awe amejengwa katika ufunuo wa kumjua Kristo. Kama umjui Kristo, hata hatua ya wewe kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, kuwa kanisa la Kristo, haujaanza bado. Haleluya. Haleluya. Chukulia mfano wazo, swali hili lingekuja kwako sahihi. Wewe unamjua Yesu kuwa ni nani? Unamnena Yesu kuwa ni nani? Unaweza kufikiria ni swali rahisi sana. Yaani sio nani, nani kwako wewe unamjuaje Yesu? Na unaona ajabu kabisa wakati wanaulizwa juu ya wengine wanamjuaje Yesu, kulikuwa na majibu mangapi? Nyie mnafahamu kama mmefuatana nami, kulikuwa na majibu mangapi? Manne, si ndio? Wakati wameulizwa wao miongoni mwao Yesu ni nani, kulikuwa na majibu mangapi? Manake katika wote aliyekuwa anafikiri kwamba anaweza kusema Yesu ni nani miongoni mwao alikuwa mtu mmoja, Petro peke yake. Wengine wote hawajui Yesu ni nani. Ile kwamba wako pamoja naye, wanatembea naye, lakini hawamjui. Ile kwamba una jina la Kikristo, unapatikana kanisani, wewe ni kipaimara, wewe ni kipahodari, haimaanishi unamjua Kristo. Haleluya. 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 Anawaambia kwamba niambieni na ninyi wenyewe huwa mnaninenaje? Kwa hiyo kanisa imara, kanisa lenye nguvu, kanisa la Kristo lazima lijengwe katika ufunuo huu wa kumjua Kristo. Leo tunaona makanisa yanajengwa, yanaimarika, yanakuwa makubwa. Tunaona yanakuwa kama taasisi, yanakuwa na vitu vingi, yanakuwa na utajiri, yanakuwa na maendeleo. Lakini kitu kimoja kinachopotea ni ufunuo, ni ufunuo wa mtu mmoja mmoja kumjua Kristo ni nani. Ukimjua Kristo ni nani, huyo ndio utakayemdhihirisha kwa wengine, huyo ndio utakayemsema kwa wengine, na wengine wataona uzuri wake. Na naposema umjue Kristo ni nani, simaanishi kwa jina. Umjue Kristo ni nani kwenye uchumi wako, ni nani kwenye afya yako, ni nani kwa watoto wako, ni nani kwenye maisha yako. Kristo ni nani katika nyanja zote za maisha yako. Achana ile kwamba unakaa hapa saa hii unasema namjua Kristo, lakini ukienda kwenye biashara Kristo humjui, ukienda shambani Kristo humjui, ukienda kule unakofanyia majukumu yako, ukienda kwenye familia Kristo humjui. Na ndio maana kuna watu wakikaa hapa wakiimba wanamjua Kristo, wakiuma wanaweza kwenda kwa waganga, wakipata changamoto wanaweza kufanya chochote. Shida ni nini? Hawamjui Kristo katika upana wake, uweza wake, nguvu zake, hawamjui. Haleluya. Nilikuwa naongea na rafiki yangu moja, ana hela hela kidogo, akaniambia, mchungaji, muombeni Mungu sana kwa ajili ya shida hii. Anasema Wakristo wengi hata waliookoka, kwa kuwa hawana mbinu, hawamjui Kristo kwenye swala la uchumi. Wakitaka kuwa na uchumi mzuri, wengi wanachepuka upande wa pili. Kwa nini? Wana mashaka na Mungu, hawamjui kwenye kona hiyo. Unajua, kama umjui Kristo kwenye afya, anafanya nini? Umjui kama yeye ni tabibu wa kweli. Ukipata shida ya kukupata vikakupata, utaenda tu. Na siku moja mtu mmoja alinipiga dongo, Nilikuwa nafundisha nikamwambia, nyie acheni watu, acheni mambo yenu ya ajabu. Kwa nini mnaenda kudanganywa? Mara leo mnatafuta mafuta ya upako sijui manini, mara hata mko tayari hata kukanyagwa mgongoni na nabii. Sasa hivi mko tayari kufanyiwa vituko vyovyote. Akaniambia, mchungaji, ukae kwa kunyamaza, kwa kutulia, tena utulie. Nikasema kwa nini? Akasema hayajakupata. Vikikupata hata wewe unaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Inadhihirisha kwamba watu wanamjua Kristo, lakini inawezekana wanamjua katika kona moja tu ya kumwabudu. Hawamjui ni nani kwenye mambo yao ya kawaida, kwenye uchumi wao, kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, kwa watoto wao, kwenye ndoa zao. Na ndio maana tunakuta Mkristo aliyeokoka anapambana na jambo uraiani, lakini hapambani nalo Kikristo. Anapambana na uchumi, lakini ukimtizama hapambani nao Kikristo. Tena anatia na neno kabisa, anafanya kazi lakini haifanyi Kikristo. Tena anatia na neno kabisa, ya Kaisari mpeni nani? Ya Mungu mpeni nani? Anasema sasa hivi tuko kwa Kai. Hawezi kuonyesha Kristo ni nani. Hawezi kuonyesha Mungu ni nani kwenye majukumu yake, kwenye afya yake. Kwa hiyo hana ujasiri. Kuna mazingira atakuwa hana ujasiri wa kumdhihirisha Kristo. Kanisa limejengwa sio katika nakshi nzuri, sio katika mawe makubwa, limejengwa katika msingi wa kumjua nani? Kristo. Na namba mbili, kanisa la Kristo lazima lishinde milango ya wapi? Ya kuzimu. Usisahau kanisa liko kwenye mashindano. Kanisa shetani anatamani angelimaliza kesho. Anainua kila aina ya uharibifu. Na naposema kanisa nazungumzia wewe. Wewe ndio kanisa la Kristo. Lakini pia nazungumzia kama kusanyiko la watu kama hapa. Kanisa lazima liwe na uwezo wa kuishinda milango ya kuzimu. Na wakati mwingine milango ya kuzimu inaweza ikasababisha uharibifu, inaweza ikasababisha mafarakano kanisani, inaweza ikasababisha watu kutokupenda Mungu, inaweza ikasababisha hali ya kiroho ya watu kuharibika, inaweza ikasababisha watu kutokutaka kumtumikia Mungu. Kanisa linaahidiwa likimjua Kristo, limejengwa kwenye mwamba, na huo mwamba wenyewe ni ufunuo wa kumjua Kristo, na milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu. Sasa angesema mlango, tungepambana na mlango mmoja. Kashasema milango iko mingi. Amen. Amen. Hebu sema milango ya kuzimu. Mlango wa kwanza ni mawazo ya mtu. Sema mawazo yangu. Haleluya. Mawazo yako, wataalamu wanasema ni chakula binafsi unachokula mwenyewe, kila unapotaka kupakua unaweza kula. Unajua kuna misosi ile inasubiri saa 6, sijui inasubiri jiko liwashwe, sijui inasubiri kuni ziwepo, lakini mawazo ya mtu ni chakula cha bure anachogawiwa mtu kila wakati. Anaweza kula akiwa amejifungia peke yake na kinapakuliwa katika sahani binafsi. Haleluya. Na mawazo yako ndiyo mahubiri ya kwanza, ndiyo mfumo wa kwanza wa namna utakavyoishi. Huwezi kuwa mjinga mpaka umewaza hivyo. Huwezi kuwa huna nguvu mpaka umewaza hivyo. Na chochote unachowaza ukikipa, unajua nyinyi, sikieni niwaambie, kila mtu ana vitu vinavyomsherehesha, na cha kwanza ni mawazo yake. Mimi maskini sana, nashindwa, mimi sijiwezi kabisa, hali yangu mbaya. Unawaza hata ukiamka usiku unapakua mawazo unakula. Haleluya.
Mungu ndio maana alisema ninayo mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani. Alikuwa anamaanisha, na aliposema kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba mawazo ya mwanadamu ya moyoni ni mabaya, bora angesema ya mdomoni. Kusema huku unaweza ukajitahidi, ukijichanganya na sisi unaweza ukajitahidi, wala mimi niko vizuri, ndoa yangu iko fiti, maisha yangu mimi nitapambana. Lakini cheki ukikaa mwenyewe, unakula msosi gani? Unapakua mwenyewe kwa hiari yako. Unaingia store, unacheki mawazo yako, unasema hata hii ndoa naona ndio tayari nimechitiwa vya kutosha, saa hii kilichobaki ama nitafariki. Naona hata hii kazi hapa ninakofanya hapa, yani naona hapa kila kitu. Unawaza peke yako, na ile ndio aidha inakupa energy ya kuendelea ama inakunyonya. Shetani hawezi kukuloga usipowaza. Umaskini hawezi kukutosha usipowaza hivi. Lazima uwaze, ndio utajinyima hatua ya kuendelea. Lazima uwaze, ndio utajipa hatua ya kuendelea. Waoga wote wanawazaga kwanza. Majasiri wote wanawazaga kwanza. Mawazo ni chakula binafsi. Haleluya. Wengine hata mmekaa hapa mnajilisha. Mimi ninahubiri hapa neno la Bwana, wewe bado unajilisha. Mwangalie jirani yako, mwambie utanenepa sawasawa na msosi unaojipimia kutoka kwenye mawazo yako. Mwangalie. Mwambie smile yako, amani yako, furaha yako imebebwa na kitu gani? Unakula kila wakati, unajiwazisha kila wakati. Kuna watu wako hapa wana mawazo mabaya sana. Wengine wameshajiua kabisa, wengine wengine hapa wameshajifilisisha, wengine hapa wameshajiona. Yaani kuna watu wana mawazo hapa. Hivi Mungu angefunua hayo mawazo yako tukayajua hapa, singekutoroka wewe. Haleluya. Huo ni mlango wa kwanza, na ndio maana Paulo alipoandika kwa Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 aliwaambia kuna ngome ya mawazo lazima iangushwe, kwa sababu yenyewe inajiinua juu ya elimu ya Kristo. Mawazo yanajiinua juu ya elimu. Mungu anasema nitakubariki. Mungu anasema nimekusamehe. Mungu anasema wewe ni mwanangu. Mawazo yako yanasema upendi, mawazo yako yanasema huna akili, mawazo yako yanasema maskini, fukara nyikani. Yani mawazo yako ni ya ajabu. Kuna mtu anatembea namna hii, hata bodaboda zinampigia honi, hasikii. Kwa nini? Yuko mezani amepakua mawazo, anakula msosi mtamu, hata honi zikipiga hasikii. Anafundisha walimu wanafunzi darasani, anatibia watu hospitali, anahudumia pale anakohudumia. Unaweza kukuta hata pasta hapa anahubiri, lakini huko ndani amepakua msosi anakula, anasema hali yangu mbaya sana. Kuna watu tunaishi hapa duniani na tunamsingizia Mungu, na siku tukifika mbinguni tukijiona halisi tulivyo tutajikataa sana. Haleluya. Sasa mawazo haya, kuna mtu anaweza kukuzuia kukua? Kuna mtu anaweza, nasikiaga kule hospitali wataalamu wanasema usiwaze sana. Hata si wachungaji tunashauri basi usiwaze sana, ni ngumu, utawaza tu. Na mimi nakwambia endelea kuwaza, lakini waza sawa sawa na Mungu anavyokuwazia, kwa sababu Mungu anayo mawazo anayokuwazia. Ngome ambayo shetani anainua kwa watu ni mawazo yako. Hatuwezi kukuzuia. Wengine hawakondagi mchana, wanakondaga usiku. Usiku halali, ana msosi mkubwa na bahati mbaya nafikiri chakula cha mawazo ni kitamu. Mapishi yake siku zote viungo vinaeneaga, testi yake ni nzuri, aidha ni mazuri au ni mabaya. Lakini ukiyawaza namna hii, unakuta mtu ameconcentrate, unafikiri anaangalia TV, kumbe anakula. Unaongea naye unafikiria mko pamoja. Sasa tuko pamoja. Muulize tunaongea nini? Haelewi kwa sababu alikuwa kwenye misosi binafsi. Hiyo ni ngome ya kwanza.
Ngome ya pili ni maneno anayosema mtu baada ya kuwa amewaza ya kutosha. Sasa ameamua kujisemea mwenyewe, ameamua kupronounce, ameamua kutamka kwa kinywa chake. Biblia inasema mtu atakiri kwa kinywa chake hata apate wokovu. Na mimi naongezea pia, mtu atakiri kwa kinywa chake hata apate uharibifu, atakiri pia. Mimi ninapenda sana watu wanaofariki wakiamini wataishi. Kifo ni kizuri kuliko linalokufa linaamini litakufa. Kifo ni kibaya sana kile. Na mimi nakushauri wewe, siku moja utakufa, sawa? Usisumbue wanaokuuguza au wanaokutazama wakati unakufa. Wewe amini utaishi hata wakati unakaribia kufa. Wewe amini katika kuishi. Unajua ukiamini utakufa, unaweza ukafariki hata kabla ya kufa na tukakuzika wakati tunakuuguza. Kwa sababu wewe mwenyewe unaamini ushafariki. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakaa na marehemu pale. Unaanza kusema mimi siponi, mimi nishafariki siponi. Siku moja nilikuwa nauguza mtu mmoja nikiwa Mahenge. Aliumwa sana akaanza kugawa, alikuwa na vikoi vyake. Jamani, dunia ina vituko. Akachukua vikoi, alikuwa na binti yake, makoi yale yametoka. Hivi nikisema vikoi nasema lugha ya zamani sana eh? Wamama, inaeleweka hii? Bado vinaitwa vikoi au siku hizi ni mitandio? Hivyo hivyo. Akachukua vikoi vyake vizuri vizito kabisa, akawa anagawia watoto wake. Basi mwanangu, hiki wewe usiruhusu hivi waje wachukue ndugu, wewe chukua hiki chukua hiki. Basi tumefika pale kilio, kashafariki huyu, amegawa na vikoi. Sisi tukapiga maombi akapona. Sasa nikamwambia hivyo vikoi watoto usiwapokonye. Mama yao alishafariki na vikoi kagawa. Kama umefufuka tafuta vingine. Maneno ni ngome, kwa sababu maneno yanakufunua ulivyo. Watu wanasema ukitaka kumjua mtu mruhusu aongee. Mruhusu aongee. Na ukitaka watu wasikujue, jizuie kusema. Unaenda mahali kwa mara ya kwanza watu hawakujui na hautaki wakujue, wanazungumza Simba na Yanga si na nini, wewe nyamaza. Ukitia maneno tu wenye akili, ukiongea hata kwa dakika 5, wameshajua elimu yako, wameshajua una akili kiasi gani, kwa sababu kwa kusema unajifunua ulivyo. Na kuna watu wanaongeaga ukweli sana. Kuna watu ni wa kweli sana. Yaani ukimgusa tu atakwambia unajua hata leo hatujala, maisha yangu, ndoa yetu ina shida, yaani sisi hali yetu mbaya sana. Yaani kuna watu jamani, nyinyi usiniguse. Yaani kuambia tu habari za asubuhi. Yaani nakwambia habari zangu za asubuhi, kwanza tuna maisha. Anakwambia kabisa hatuna maisha. Sisi wenyewe tia maji tia. Yaani kuna watu jamani, kuna watu. Haleluya. Haleluya. Ngome ni mlango wa tatu wa kuzimu unaoshindana na kanisa ni matendo. Haleluya. Shetani anataka uwe na matendo fulani. Matendo. Unajua ukishawaza, ukishasema kinazaliwa matendo. Unakuwa na matendo fulani. Unatenda. Yaani wewe unatiatia huruma hivi, unakuwa na matendo fulani kulingana na maneno yako, kulingana na mawazo yako. Unataka ukitokea mahali fulani, unataka huruma zikujie, watu wakikutazama wakupe pole, watu wakikutazama wakuone umechoka, unakuwa na matendo fulani. Sijui nitoe mfano niliosikia rafiki yangu mmoja anautoa. Rafiki yangu mmoja alitoa mfano wa wadudu wawili, nzi na nyuki. Rafiki yangu mmoja hivi. Hivi unajua mimi nilikuwa sijajua, siku ile alipokuwa anatoa mfano ndo nilijua kwamba kumbe nzi na nyuki ni wadudu wanaofanana hata kwa umbile, si ndio? Wanaruka wote, wana mbawa wote, wanafanana fanana sana, ila wana matendo mawili tofauti. Matendo yao, matendo ya nzi ni janga kwa wananchi. Hivi wale wataalamu wa afya, nzi analetaga nini? Analeta nini?
Kipindupindu. Mbona mnaogopa kusema? Analeta nini? Kwa sababu ya matendo yake, si ndio? Yeye hakaagi mahali pazuri. Yeye anatafuta marehemu kafia wapi, anakaa hapo. Marehemu awe wa nguruwe, wa ng'ombe, wa mtu, nzi anapatikana. Nzi yeye anatafuta kasoro kasoro. Yeye siku zote anachotafuta ni kasoro. Unajua, unaweza ukawa na mawazo kwako hayatafuti ukamilifu wako, yanatafuta kasoro zako. Na ukishakuwa namna hiyo, unaweza ukawa hata na bosi au na mtu au una mtu, yeye anatafuta kasoro, anatua kwenye kasoro zako, na kinachotokea hapo ni kipindupindu, ni mauti, na kipindupindu kinaletaga kifo. Kuna watu ni wazuri sana, lakini wamekutana na matendo haya ya nzi, yameua uzuri walionao, kwa sababu yeye nzi kazi yake anatafuta tu kasoro ziko. Yaani kuwe na maua yananukia nzi umuone. Lakini wewe weka kasoro tu mahali fulani hapo, palikuwa pazuri, ghafla wamejaa. Wanatafuta kasoro. Lakini nyuki, tukiacha mambo mengine mnayoyajua, mimi sihataki. Lakini nyuki maua mazuri yuko pale ngi, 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 ngi. Na yeye kwenye jamii anasababisha asali. Bwana asifiwe. Hayo ni matendo mawili tofauti kabisa. Unajua, unaweza ukasababisha asali, unaweza ukasababisha baraka, unaweza ukawa sababu ya uponyaji, sababu ya kuinua mioyo ya watu, sababu ya wengine kuendelea, sababu ya wengine kujisikia nguvu, sababu ya wengine kuinuka tena kwa matendo yako. Au unaweza ukasababisha wengine wafe kabisa. Yaani kuna mtu data alizonazo duniani hapawezekani. Wewe ukimwangalia unasema engineer Makali hapa naweza nikapata wazo bana. Ndugu yangu vipi, nataka kulima kalubagila mwaka huu. Anakwambia nini wewe? Nini? Kalubagila? Acha kichaa wewe. Kalubagila ndugu yangu zitaoza. Sasa unajiuliza hizi zinazoliwa mtaani zingekuwa zinaoza zote mtaani zimetoka wapi? Unaachana nao, unatafuta mwingine wa sasa bwana ndugu yangu Peter ndo namuonaga kwenye mchele. Peter vipi, nataka nianze na mimi viroba vya sasa wewe hizi tuachie wenyewe, ngoma ngumu. Lakini wako watu ambao anatamani, yani ukimsogelea utainuka tu, ukimsogelea utatua nguvu tu, ukimsogelea ana asali. Matendo yamemtofautisha nzi na nyuki. Sasa mimi sitaki kuambia uchague upande, nimekuonyesha hiyo ni moja ya ngome na huo ni mfano nimepitia. Alafu nimeamua niishie hapo. Haleluya. Sema amen. Nimeamua niishie hapo. Sema amen. Nimeamua niishie hapo. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Unamjua Yesu kuwa ni nani? Wewe binafsi unamjuaje Yesu? Kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, unamjuaje Yesu? Unajilisha mawazo gani? Shika hii. Unajisemea mwenyewe maneno gani? Kabla wachawi hawajakulaani, wewe unajibariki. Kabla magonjwa hayajaja kukuua, wewe unajitamkia uzima. Hivi umaskini unakufuata kwa sababu ndicho unachosema? Sina. Yaani wewe usiguswe, sina, sinaga, sitakuwa navyo. Yaani kuna wengine wakushua kwamba mwaka huu sina, mwakani sina, miaka 5 mbele sina. Jitamkie hata kwa maneno yako unabii utakaorutubisha vitu vilivyo ndani yako. Wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni mtu uliyebarikiwa sana. Mimi nikikutizama hivi siku zote macho yangu yanaonaga vizuri, na waona mamilionea hapa ndani. Haleluya! Na waona watu ambao watafika mbali sana. Macho yangu mimi hayana makengeza, yanaonaga sawa sawa. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana. Wengine nawafuataga mmoja mmoja, namwambia wewe kinachokuponza ni woga, acha woga, punguza woga. Haleluya!
Na mna uwezo usio wa kawaida ndani yenu. Anza kujisemea vizuri mwenyewe. Anza kujiwazia vizuri mwenyewe. Mawazo mabaya yakija yatupe nje, yakatae, yasiwe na nafasi ndani yako. Usipakue ukala uchungu. Wengine wanakulaga misosi, umepakua mwenyewe mpaka unalia huku na meza. Shida ni nini? Au ni kama wale wanaokunywaga gongo chungu lakini ana meza hivyo hivyo. Achana nayo. Mawazo yanakuja, eti mawazo yanakuja, anasema unaona mamako amekufa. Na wewe mwenyewe naona utakufa. Maisha yako mabaya kwa sababu mamako kafa. Hizi ni akili za wapi hizi? Alafu unaona kubali kabisa, naona nitakufa, unaanza kulia. Usikubali. Yaani unawaza mwenyewe mpaka unalia. Mawazo anakuambia naona litaachika, utaachika, mume wako hakupendi. Yaani uko chumbani peke yake, hayupo mume wako, useme unaongea naye, hayupo. Yaani uko peke yako, naona hanipendi. Angalia alivyoondoa pikipiki kwa spidi, sasa aondokeje? Hanipendi kabisa, hanipendi. Hanipendi. Hujaolewa unaanza kusema naona siolewi. Angalia hata yule alivyoniangalia kama hanitaki, hata ule uchumba ume. Acha kujiwazisha mambo mabaya. Akikukataa huyu kwamba amekuchumbia kakuacha solemba, nenda kwenye dressing table yako, jiangalie tena, alafu jitamkie mwenyewe, mimi ni beautiful, nitaolewa tu katika jina la Yesu. Ukiona hawakuelewi kijana mmoja amekupiga kidongo, we maskini, nenda kachukue madumu yako kama unauza chochote, jiangalie tena, ambie mimi ni milionea ajaye. Hizi ni changamoto zinanipeleka kwenye hela zangu. Acha kujilisha chakula cha mataputapu mwenyewe. Eti wewe mbaya, kakwambia na hata uwe mweusi kama mimi, una kipilipili kama hiki Afrika Mashariki na Kati, usijitamkie vibaya. Naona mimi, naona yani kuna watu hapa hawana nuru, hawafurahii maisha, hawana amani na maisha yao, wanajipakulia kila siku. Na sasa hivi ninavyoongea hivi, hotpot zimejaa huko. Unatafuta watu wengine, mmepakua peke yenu mpaka umeshindwa, unatafuta watu wawili watatu wapakulie, unasema unajua bwana, mtaa huu, yani umewaza peke yako, mtaa una wachawi sana, unatafuta watu wawili mpakue mle pamoja. Kuanzia leo waza kama Mungu anavyowaza. Sema amina. Funika macho yako nikuombee. Na wewe mwenyewe shika kichwa chako, kama mawazo yako kichwani au yako moyoni, shika mahali yalipo. Kwa nini unajiwazia vibaya namna hiyo? Mamilionea wazuri kabisa, mnaharibu uzuri ulio ndani yenu, mnaharibu baraka zilizo ndani yenu kwa kujiwazia vibaya. Sema, Bwana Yesu, umeniumba kwa jinsi ya ajabu, umeweka ndani yangu vitu vya ajabu sana. Mimi sio mtu wa kawaida. Umenibariki, umenipenda, umeniinua. Yesu, nakupenda. Ule uzuri ulio ndani yangu ukaibuke sasa. Baraka zilizo ndani yangu zikaibuke sasa. Ninakataa mawazo mabaya, kujikataa mwenyewe, kujiona sifai, kujiona sina maana. Kuanzia leo nitawaza kama mbinguni mnavyowaza kwa ajili ya maisha yangu. Sitajikatia tamaa tena, sitaogopa tena, nitasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, uko pamoja na mimi. Ninayatoa nje leo, ninayafuta maneno yote mabaya niliyojinenea mwenyewe, kwamba nitakufa, kwamba nitashindwa, kwamba siwezi. Leo ninasema kwa jina la Bwana, yote yanawezekana kwako. Mungu, nipe kuwaza sawa sawa na unavyoniwazia katika jina la Yesu. Amen. Funika tu macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye ametusikia YouTube. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye yuko hapa ibadani sahihi. Nami ninatamka baraka juu yake. Ninafuta kila ngome ya mawazo mabaya, kujikataa, kuona kukataliwa. Haijalishi kuna jambo hajaeleweka leo. Hii sio tafsiri yake kwamba yeye ni mbaya. Inawezekana kuna watu hawajamuelewa leo. Inawezekana kazini Hawamwelewi leo. Inawezekana familia haimwelewi leo. Inawezekana waajiri wake hawamwelewi leo. Inawezekana mchungaji wake hamwelewi leo. Lakini haimaanishi huyu ni mbaya. Inawezekana na mgogoro wa familia leo. Inawezekana mke au mume hamwelewi leo. Hii haimaanishi hana uzuri ndani yake. Kwa jina la Yesu, neno lako linasema ulimuumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu. Mwanadamu ni kitu cha kushangaza. Mwanadamu ana uzuri ndani yake. Mwanadamu ni kama bustani ya Eden. Mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwanadamu ni makao makuu ya Mungu muumbaji. Mwanadamu ni nguvu ya Mungu. Mwanadamu ni lungu na sura ya Mungu. Mwanadamu ana uwezo wa kufunga mambo na yakafunga. Mwanadamu ana uwezo wa kuishinda milango ya kuzimu. Magonjwa hayatameza uhai wake. Magonjwa wala hila za kuzimu hazitameza uhai wake. Haijalishi ananisikia sahihi, biashara yake ina breakdown. Haijalishi ananisikia sahihi, ana magonjwa yasiyopona. Haijalishi ananisikia sahihi, yuko kwenye mgogoro wa muda mrefu. Haijalishi ananisikia sahihi, biashara yake kuna watu wanamdhulumu. Natamka kwa jina la Yesu, bado ana uzuri ndani yake, bado ana uzuri ndani yake. Natamka uhai, natamka kuendelea, natamka uhai, natamka kuendelea in the mighty name of Jesus. Natamka uhai, natamka kuendelea. Akainuke na changamko, atoke ibada hii akiwa na changamko moyoni. Anapoendea mwezi wa 10, ukabebe badiliko, ukabebe nguvu mpya, ukabebe baraka, ukabebe kuinuliwa katika jina la Yesu. Haijalishi elimu aliyo nayo, haijalishi kazi anayofanya, haijalishi watu wanamsema juu yake kitu gani, lakini ana uzuri ndani yake, ana uzuri ndani yake, ana uzuri ndani yake. Huyu anayetafuta kazi mpe, huyu anayetafuta ndoa mpe, huyu anayetafuta watoto mpe, huyu anayetafuta biashara mpya mpe, huyu anayetafuta kuinuka, anaona pale alipo haelewi, mpe mawazo mapya. Achilia huo mpenyo ninaouona mbele yangu. Naona huo mpenyo juu yako, naona hizo nguvu za Mungu zinakuinua katika jina la Yesu. Na watu wote sema amen. Pigia Yesu makofi mengi.